Haleluya. Nakukaribisha wewe katika ibada hii. Karibu sana. Twende tukamwone Mungu, tukamwadhimishe Mungu, tukamwabudu Mungu kwa ukuu na wema wake. Tumwambie anastahili sifa, utukufu na heshima vina yeye siku zote. Yeye ni Mungu, hapana Mungu mwingine zaidi yake. Tunaliabudu jina lake kwa sababu ni jina pekee. Hatuna jina jingine tuliloitiwa ila ni jina lake Mungu.
Katika jina la Yesu jioni ya leo tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii nzuri ambayo ametupa tena kwa ajili ya kumtukuza yeye, kumwimbia yeye, kumwabudu yeye. Lakini jioni ya leo tena tunalo neno la Mungu ambalo linaweza kabisa kutujenga, kutusaidia katika safari ya kwenda kwa Kristo. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa 10 mpaka ule wa 13. Ni kitabu ambacho Paulo anakiandika akiwa gerezani huko Rumi miaka ya 60 na 61, akiwaandikia kanisa lake ambalo alilianzisha katika safari yake ya pili ya misheni hapo katika mji wa Wafilipi, leo wanaita Filipino. Paulo anasema, nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kuziliwa tena, najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo ambalo umetupa kulitafakari. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akatufundishe na kutuelekeza zaidi ambavyo Bwana umekusudia wewe, katika jina la Yesu, amen. Ni maneno ya Mtume Paulo akiwaandikia kanisa lake la Filipi kuhusu maisha ambayo amekuwa nayo katika kifungo chake huko Rumi na namna ambavyo kanisa hili la Wafilipi limehusika kwa namna moja ama nyingine kumhudumia. Na Paulo ameanza kwa kuwashukuru Wafilipi namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana naye katika hali zote. Lakini shukrani hizi wakati mwingine watu wamezitafsiri tofauti kwamba yamkini Paulo alikuwa anawasifia Wafilipi namna ambavyo wamehusika na mahitaji yake ili waendelee kuhusika na vile ambavyo alikuwa akihitaji akiwa huko Rumi. Anasema, nafurahi sana kwa kuwa fikra zenu zimehuishwa tena, zinahuishwa tena, zimefanywa bora tena, zimeboreshwa tena kwa ajili yangu. Mmetamani kuendelea kunihudumia, lakini kwa nyakati hizi hamjaweza. Na huu ni waraka wa mwisho kabisa Paulo anauandika, na baadaye anaachiwa huru tena. Na wakati anaandika waraka huu, watu mbalimbali walifika kumuona huko Rumi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 28 na mstari wa 30, watu mbalimbali walifika kumuona Paulo na kumhudumia yale mahitaji ambayo alikuwa nayo. Paulo ni mtume, lakini ametumia neno mtumwa wa Yesu Kristo. Amejishusha kwenye daraja la chini sana la utumishi. Hii ni namna ambavyo Paulo amekuwa mnyenyekevu sana kwa ajili ya huduma ambayo Mungu amemjalia ama amempa. Lakini anasema si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji. Mara nyingi sana yamkini mtu anaweza akamsifia mtu fulani ili amsaidie tena. Na leo hii yamkini kumekuwepo na watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiyasifia makanisa, wamekuwa wakitoa sifa ili waendelee kuhudumiwa tena. Lakini Paulo anasema sisemi haya kana kwamba nina mahitaji. Ndiyo, yamkini nina mahitaji, siwezi kujua, lakini yamkini nyakati hizi Paulo amepiga stop kuhusu kushona mahema ambayo alikuwa akiyashona Na kufanya biashara ya kumhudumia mahitaji yake na hata ya wale wengine ambao alikuwa akisafiri nao, akina Paulo, akina Luka na wengine, akina Timotheo na akina Luka na wengine. Kwa hiyo Paulo anasema sisemi haya tu kwa sababu nina mahitaji. Hapana, nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote ninayokutana nayo katika maisha ya utumishi. Nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote ninayokutana nayo katika maisha ya utumishi. Nimetamani jioni ya leo tushirikiane maneno haya nikiwa na maana ya kwamba yamkini wakati mwingine utumishi unaweza ukawa mgumu kwako. Yamkini wakati mwingine huduma inaweza ikawa ngumu kwako. Ikumbukwe Paulo anaandika waraka huu akiwa gerezani, akiwa katika mazingira magumu sana, lakini bado aliendelea kumtumikia Mungu katika hayo hayo mazingira magumu aliyokuwa nayo. Na wakati anaandika waraka huu Paulo amejaa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine imesemekana mkini ukikutana na mazingira magumu ya utumishi na huduma, labda unakuwa umetenda dhambi, na wakati mwingine watu wamekutafsiri labda umefanya dhambi. Hapana, mazingira magumu ya huduma na utumishi yanaweza yakakupata hata kama hujafanya dhambi. Paulo amejaa Roho Mtakatifu na anaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Ngoja niseme kidogo kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amegawanyika katika maeneo matatu na utendaji wake. Eneo la kwanza la Roho Mtakatifu ni katikati yetu, Roho anayeshuhudia ulimwengu. Lakini eneo la pili ni Roho Mtakatifu anayekuja ndani ya mtu baada ya kumwamini Kristo. Anapomwamini Kristo, Roho Mtakatifu anaingia ndani yake. Lakini eneo la tatu ni ule ufuriko wa Roho Mtakatifu mtu anaupata. Kwa mtu anapokuwa amemwamini Kristo, ana Roho Mtakatifu. Kwa hivyo na Roho Mtakatifu hana nafasi ya kuondoka, hana nafasi ya kuhama kwake, hata kama ameishi ama amekutana na mazingira gani, bado Roho Mtakatifu anakuwepo ndani yake, kama haijawa katika hali ile ya kufurika kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paulo amekutana na mazingira haya, amejaa Roho Mtakatifu. Na yamkini hata wewe imefika mahali umepiga stop katika utumishi wako, katika huduma yako aliyokuita Mungu. Katika kanisa Mungu amewaita watu katika maeneo mbalimbali. Wengine Mungu amewaita katika eneo la utoaji, wengine Mungu amewaita katika eneo la kuimba, wengine Mungu amewaita katika eneo la kufundisha, ushemasi na huduma mbalimbali ambazo Mungu ameziweka, kama ilivyo kwamba Mungu ameweka karama zaidi ya 16 katika kanisa ili tumtumikie. Umechoka, umekata tamaa na unahisi kwamba yamkini sasa mimi siwezi tena kuendelea na huduma, mimi siwezi tena kuendelea na utumishi. Hapana. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko juu yako. Haijalishi unakutana na mazingira gani, haijalishi unapitia mazingira gani. Paulo anamwambia Timotheo katika Timotheo wa pili sura 4 kwamba uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Katika mazingira magumu endelea kumtumikia Mungu, katika mazingira mazuri endelea kumtumikia Mungu. Paulo anasema nimejifunza kuwa na vitu, lakini nimejifunza kutokuwa na vitu. Haijalishi tuna vitu, haijalishi hatuna vitu, bado tunatakiwa na tunapaswa kuendelea kumtumikia Kristo katika hali zote ambazo Mungu ametuita kwazo. Na Paulo anamaliza kusema nayaweza haya mambo yote, magumu na mazuri, changamoto ninazokutana nazo ninaziweza katika yeye anayenitia nguvu. Naziweza hizi kwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu na aliyeko juu yangu. Nimejaa Roho Mtakatifu na yaweza haya yote. Kwa haijalishi unakutana na changamoto gani katika utumishi, usiache. Paulo yuko gerezani, aliendelea kutumika, lakini hata sisi na hata wewe yamkini unapitia gereza fulani, unapitia kifungo fulani, unapitia matatizo fulani, unapitia changamoto fulani katika huduma yako. Yamkini imefika hatua hauhitaji hata kuingia katika nyumba ya Mungu kumwabudu Mungu. Bado jioni ya leo ninakutia moyo kwamba hata katika kifungo na hata katika shida bado Mungu ana mpango na kusudi na wewe. Endelea mbele katika safari ya kumtumikia Kristo, endelea mbele katika safari na katika maisha ya wokovu kwa furaha zote na kwa amani na kwa ushindi wote ambao Kristo anatushindia katika maisha yetu ya kila siku. Kama alivyosema Yakobo pia, hesabuni kuwa furaha tupu mnapoangukia katika majaribu. Yamkini umeangukia katika jaribu lolote lile, bado lihesabu kuwa furaha na uendelee kumtukuza Mungu katika maisha yako yote aliyokuita kwa utumishi, lakini hata maisha ya wokovu. Jioni ya leo ninaomba neno hili likakutie nguvu, neno hili likakusaidie ukaendelee mbele katika maisha yako ya kumtumikia Mungu na maisha yako ya wokovu. Nitakwenda kuomba Mungu, lakini kabla sijaomba niwakaribishe watu wa kusifu na kuabudu Mungu, kisha tukaenda kuomba Mungu. Karibu.
Hallelujah. Oh, amen, amen. Oh, hallelujah. Hallelujah kwako Bwana. Hallelujah kwako Bwana. Oh, wewe Bwana wastahili heshima na utukufu wetu. Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana Yesu wastahili, wastahili heshima, mamlaka na nguvu ina wewe Yesu. Bwana, Bwana wewe unaweza, hakuna la kukushinda wewe, yote yanawezekana kwako. Bwana unaweza, Bwana unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, Bwana unaweza, unaweza Bwana, hakuna jambo gumu kwako Bwana. Bwana unaweza, unaweza Bwana Yesu.
Mfalme Yesu, kweli Bwana unaweza, kweli Bwana unatosha, na wewe ni mtoshelezi wetu katika maisha yetu. Wewe ni mtoshelezi wetu katika maisha haya tuliyonayo, Mfalme wa Falme. Asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya neno lako, e Bwana. Umetukumbusha kuwa tuendelee mbele hata katika magumu tunayokutana nayo katika utumishi na wokovu, e Bwana. Baba, asante kwa ajili ya neno hili, Mfalme wa Falme. Jioni ya leo ninaomba neno hili likafanyike afya kwa kila aliyelisikia, lakini zaidi sana likazae matunda katika maisha yake ya wokovu na ya utumishi pia. Yamkini amekatishwa tamaa, kuambiwa kuwa amelaaniwa, maana anakutana na magumu hayo kwa sababu hana roho wa Mungu. Lakini tunaamini wewe uko katikati yake, uko ndani yake kumtia nguvu, uko ndani yake kumwezesha, uko ndani yake kumsimamisha tena, uko ndani yake kuuisha tena utumishi wake Bwana. Baba, asante kwa sababu unakwenda kufanya hivyo, lakini zaidi sana ukatuhuishe katika maisha yetu ya wokovu. Ee Roho wa Mungu, tukakuishie wewe na kukupendeza wewe katika maisha yetu yote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Oh, unaweza Bwana, unaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumsifu Yesu? Haleluya. Nisikie shangwe kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tunakwenda kumsifu Mungu wetu. Unaweza ukachezea Yesu namna hii. Tunakusifu, tunakutukuza, wewe ni Baba. Tunakusifu, tunakutukuza, wewe ni Baba. Oh, tunakusifu, tunakutukuza, wewe ni Baba. Kwa matendo yako kuu wako, wewe ni Baba. Tunakusifu Mfalme Yesu, wewe ni Baba. Tunakutukuza, wewe ni Baba. Maana wewe, oh wewe, Baba wewe, maana wewe, maana wewe, oh wewe, Mfalme wewe, wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Baba, Baba, wewe ndiwe Baba, wewe, maana wewe, oh wewe, maana wewe, wewe. Haleluya! Cheza namna hii kwa Yesu. Haleluya! Shangwe kwa Yesu. Ehe. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya. Hey. Maana wewe, oh wewe, Mfalme Yesu, wewe ni Baba unayeweza, unayeokoa, unayetenda, unayetupenda. Maana wewe ni Baba, maana wewe ni Baba unayetujali, unayetupenda, mshindi wetu wewe, oh wewe, oh wewe, haleluya. Twende namna hii, twende, ehe, doze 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 doze. Unaweza ukachukua kitambaa chako mahali hapa, kama una kitambaa, tunaweza tukaenda namna hii. Tunapokwenda kumpungia Yesu, tunapoenda kuzirudisha sifa za Yesu, maana peke yake ndiye aliyeketi mahali pa sifa. Yeye ndiye mtakatifu, hakuna aliye kama yeye.